Semina hii ni ya siku 3, siku 7 na imewakutanisha watu kutoka katika nchi mbalimbali takriban 17. Na lengo la semina hii ni kupanua na kuimarisha ushiriki wa wasichana katika masuala ya Girl Guide, lakini pia kuwawezesha kushirikiana katika masuala ya kiutamaduni, kushirikiana katika masuala ya kiongozi, yani kuwatia moyo waweze kufanya vizuri zaidi, lakini pia kutengeneza marafiki kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo semina hii itatoa fursa kwa wasichana kuweza kujiimarisha zaidi na kujijengea kujiamini, kwa sababu wasichana na kina mama uwezo wanao, lakini wakati mwingine wanakosa kujiamini. Kwa hiyo naamini kwamba mwishoni mwa semina hii ambayo ni ya siku 7 itakuwa imewezesha wasichana wetu kuweza kushiriki katika uongozi katika mambo mbalimbali, lakini pia kushiriki katika kukemea baadhi ya imani potofu ambazo zinakuwa zinaonyesha kama mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo wataendelea kutengeneza mtazamo chanya kwamba wanawake ni viumbe kama wanaume na ambao wana uwezo mkubwa na wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu huu na katika jamii pia. Ndugu washiriki, nimefurahi kwamba semina hii inaendana na malengo mbalimbali ya dunia ambayo yanalenga katika kujengea uwezo na kuondoa fikra potofu dhidi ya mwanamke, na ninaamini kwamba itaendelea kuwaongezea wanawake uwezo wa kushiriki katika maamuzi. Na semina hii inaendana na malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2020 na 30, inaendana na makubaliano ya kuondoa aina zote za ukandamizaji dhidi ya mwanamke yaliyofanyika mwaka 1979. Inaendana pia na makubaliano ya Beijing ambayo ilikutanisha wanawake na kuweza kuweka makubaliano kwamba wanawake wafanye nini mwaka 1995. Lakini pia tunayo katika African Union ajenda yetu ambayo pia miongoni mwayo inazungumzia masuala ya wanawake, bila kusahau jumuiya ya SADC ambayo sasa hivi Tanzania ndio wenyekiti wa SADC, lakini pia hata katika jumuiya ya Afrika Mashariki tunayo policy ambayo inazungumzia masuala ya ajenda kwa ujumla wake.